Maendeleo, maneno huyo hayakosi na maneno ndio huwa ambao wanafanya watu waweze kuwa bora. Wewe hali mzuri ukiwezi kuishi maisha yako yote usemwe hata na watu utakuwa na kasoro. Yaani unaishi usemwi. Yaani unaishi wewe ni ndio, wewe ni ndio, kila unachokifanya kinaenda. Hakunaga maisha design hiyo. Alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemwa tena na watu ambao wamezaliwa kwenye eneo lake. Unaelewa vizuri? Mtume alizaliwa Maka, akahamia Madina, lakini walomsema ni watu wa Maka, watu wa ukoo wake. Unaelewa vizuri, walimkataa. Alisema Nabii Isa ambaye ndio Yesu Kristo, unaelewa vizuri, tena na Wanaisraeli wenyewe, unaelewa, isipokuwa Simba na sisi. Alisema, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yuko juu haonekani. Kuna mtu anamwomba Mwenyezi Mungu ampe gari, hampi gari. Lakini Isike unamwomba gari, kesho anakupa gari. Unamwomba nyumba, anakupa nyumba. Mbona Isike anafanikiwa kuliko mimi? Unaelewa vizuri? Tayari au Mungu aina gani? Mbona anapendelea? Alimzuri anampa kila siku maisha, anang'aa na shine, kiatu kizuri, raba kali. Shida iko wapi? Kwa sasa Mwenyezi Mungu mkubwa sembuze Simba, sembuze katiba ya Simba. Kwa lazima watu wasemwe na vitu visemwe ili maisha yaendelee. Binafsi tumefurahi, tumefikia mwisho na Mwenyezi Mungu ametusaidia. Tulianza kwa dua kwa mkutano huo na ukaisha kwa dua. Ilikuwa ni jambo jema. Zile ajenda ambazo zilikuja pale mbele yetu, kwanza ilikuwa ni ripoti ya mapato na matumizi ya msimu uliopita, baadaye tukaingia kwenye ripoti ya msimu ujao. Tumesikia bajeti ya msimu huu imesheheni bilioni 25, ndio timu pekee ambayo ukanda huu wa CECAFA tunatembea kwa kifua mbele tukiwa na bilioni 25 za kuiendesha klabu ya Simba kwa msimu mzima, kusajili, kusafirisha klabu, kuweka kambi mahoteli nje ya nchi kwenye CAF Champions League, mishahara ya wafanyakazi wetu, mishahara ya wachezaji kwa wakati. Simba haina somu, unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo kila engo ambayo inatakiwa ya operation ihudumiwe kwa bilioni 25 hizi itahudumiwa vyema kwa weledi na kwa asilimia 100 bila malalamiko yote. Wao tumepiga makofi mengi sana baada ya kujua bajeti yetu imeinflate, maana yake imepanda kutoka bilioni 15 mpaka bilioni 25. Kwa hiyo jambo jema. Pili na kubwa ilikuwa ni katiba. Maboresho ya katiba ambayo yalifanyika kupitia kamati ya mpito ya Mheshimiwa Hussein Kita ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, kukusanya maoni na mawazo na mapendekezo ya wanachama wa klabu ya Simba, nini kifanyike kuboresha katiba ambayo ilikuwepo, ambayo binafsi ilikuwa na mapungufu mengi ambayo ilipelekea kukwama kwa zoezi la mabadiliko, maana yake transformation, kwa serikali nao pia ikawa imeingiza mikono yake hapo pamoja na BMT, wizara, FCC kuweza kwanda hili limekaa hivi, mbona hili limekaa hivi, mbona hili limekaa hivi, liwekeni hivi. Kwa hiyo klabu ya Simba ikaitikia hayo, hizo claims kutoka kwa authorities, lakini pia kutoka kwa wanachama, hasa mamlaka mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba ambaye kimsingi ndio mwenye klabu yake, unaelewa, then pamoja na sisi nguvu ya wanachama kwenye klabu yetu ya Simba, pamoja na uwakilishwaji. Maoni ambayo yalikusanywa na kamati hii kwa muda wa wiki yakapitiwa, yakachakatwa vizuri, yakatengenezwa rasimu ambayo ndio hii ambayo nimeshika mkononi hapa. Rasimu yenyewe ndio hii hapa hii. Kwa rasimu hii kila mwanachama jana alikuwa akiingia katika ukumbi ule wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anapewa ili kila kinachosomwa aweze kukifuatilia kwa tunasema read between the line, unaelewa? Basi kipengele ambacho kilikuwa kinaenda kwa kasi kidogo ilikuwa ni ibara ya 19 kipengele namba 1 A na B ambacho kinasema mkutano mkuu wa Simba Sports Club utahudhuriwa na wajumbe wafuatao. Kwanza, rasimu hii ilikuwa inapendekeza kwamba katiba ipitishe au wanachama tupitishe A, wajumbe wa bodi ya kurugenzi wa Simba Sports Club Company Limited, hao ndio watakuwa na mamlaka kuhudhuria mkutano mkuu wa klabu ya Simba kama wajana na mkutano mkuu wa uchaguzi wa viongozi wa Simba. Lakini B, baba, kuna ibara hiyo inasema wenye viti na makatibu wa mkoa wa wilaya zote Tanzania na bara. Maana klabu ya Simba mkutano mkuu kwa rasimu hii kama ingepitishwa kwa ibara hii 19 kipengele cha kwanza kina vipengele viwili A na B, ni kwamba mkutano mkuu wa klabu ya Simba kama wajana na mkutano mkuu wa kumchagua mwenyekiti wa klabu ya Simba na wajumbe wa bodi wote, maana yake wenye ruksa au walikuwa na qualify kuingia mkutano huo ni watu wa aina mbili. Kwanza ni wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sports Club, nzuri. Lakini pili ni wenye viti na makatibu wa ngazi ya wilaya na mkoa. Kiutawala hapa Dar es Salaam Simba imegawanyika katika wilaya nne: Kinondoni, Ilala, wilaya tano: Kinondoni, Ilala, Temeke, Ubungo pamoja na Kigamboni. Kwa hiyo hao wenye viti wake na makatibu wake ni watu wawili wawili mara tano. Kwa Dar es Salaam ni watu 10 tu ndio wanaweza kuhakikisha tu watu 10 kuhakikisha wanachama wa klabu ya Simba kuingia kwenye mkutano mkuu wa maamuzi makubwa kama haya kumchagua kiongozi wa maisha yetu ya klabu ya Simba. Unanielewa vizuri? Yes, tukaona hili haliko sahihi kwa sababu tukiwa na group na kundi dogo kama hili ambalo lina mamlaka makubwa kama haya, kwanza ni rahisi kulicontrol. Unaelewa? Lakini pili ni rahisi Kuletewa kiongozi ambaye hatujamtaka. Unaelewa vizuri? Kuletewa kiongozi ambaye hatujamtaka. Lakini tukiwa wengi tunaruhusiwa kuingia mkutano mkuu kwa kigezo cha wanachama. Isike ni mtu wa Mbeya, Ali Mzuri ni mtu wa Dar es Salaam, Dr. Mohamed Hamisi mtu wa Kibondo Kigoma. Kwa hiyo tunaosafiri kuja kwenye mkutano mkuu hujui anakuja nani. Kwa hiyo kiongozi ambaye atakuwa yupo kwenye kampeni anaweza akamshika Isike kumnunua, kumbe kuna Ali Mzuri anatokea Kariakoo, hajui kama anakuja kwenye mkutano. Kumbe Dr. Mohamed Hamisi anatokea Kibondo Kigoma, hajui kama anakuja kwenye mkutano. Atakuja kupindua meza kwenye mkutano. Kwa mwisho wa siku tunataka tupate viongozi wenye tija na klabu yetu kwa ajili ya maslahi ya klabu, kwa sababu wataingia bila rushwa, wataingia bila kuwa na makundi, wataingia bila kuwanunua wapiga kura. Yaani kiongozi unakuja kwenye mkutano mkuu, hujui nani anakuja kupiga kura. Ila sera zako, utendaji wako wa kazi, CV yako na tunavyokufahamu. Baada ya kupiga kampeni kwetu kwenye matawi, ndio tutaona huyu Ali Mzuri anatufaa, huyu Isike hatufai. Sisi tunanielewa vizuri.
Dr. Mohamed, tuweke sawa hapo. Simba ina wanachama wengi na Tanzania hatuna ukumbi wa kukusanya wanachama hao wengi, na ndio maana wanajaribu kubadilisha katiba kama ya Young Africans kwamba kila tawi inatakiwa litoe watu watano. Kwa hiyo matawi yakiwa yako 100, kila tawi kitoa watu watano, wataenda kumchagua rais wao kuongoza klabu yao. Nyinyi mnataka muingie wote kwenye mkutano, wakija wanachama milioni, tuna ukumbi wa kukusanya kuingiza wanachama milioni wa Simba kwenda kumchagua rais?
Sisi ni klabu ya mfano ya kuigwa. Hatuwezi kuwa na klabu ambayo eti kwa sababu ya mfano Young Africa na sisi tufanye. Young Africa ni kina nani? Yaani katiba inaongoza CCM iwe sawa na katiba inaongoza Chadema, copy and paste. Haipo vitu kama hivyo. Young Africa wanafanya kwa uelewa wao wao. Na my dear, mimi na marafiki wengi wa Yanga na watu wengi wa Yanga nazungumza nao. Wanalia. Wanalia, nawaambia. Watamani wabadilishe vifungu. Wanapigana kwa mtaani. Kwa sababu hii. Mwanachama wa Yanga sasa hizi faida yake tu ni kuwa na keki kadi, na faida gani nyingine? Sababu kura hapigi, mkutano mkuu mzuri. Mamlaka yako, nguvu yako iko wapi? Nguvu yako iko wapi?
Si mnamtuma mwakilishi wenu?
Mwakilishi huu.
Kwani bungeni wa Tanzania tuko bungeni?
Si tunatuma mwakilishi wetu
Sasa iko hivi, ni waleweshe labda. Waleweshe kidogo. Unajua mpira wa Tanzania sisi tunaujua. Na sisi sio wajinga. Mimi nishakuwa kiongozi kwa serikali ya chuo kikuu, serikali ya wanafunzi. Nadhani unajua hakuna serikali ngumu kama serikali ya wanafunzi, yani kuongoza wasomi wenzio. Si unajua kila mtu ajuaje. Unajua huku kuna mpira wa miguu huku. Katiba ya Simba hii kabla haijafanywa marekebisho kwa rasimu hii ambayo tumeipinga ilikuwa ina ukomo wa idadi ya wanachama. Awali katiba ya Simba ilikuwa ina ukomo wa idadi ya wanachama 50,000. Yaani wameshatimia tayari wako 50,000 na mimi nikiwemo. Unaona vizuri? Katika hao 50,000 na mimi nikiwemo. Ilikuwa hairuhusu mtu yote kuongezeka hapo. Sisi vijana wenye IQ kubwa wasomi tukasema haiwezekani. Dr. Mohamed, mimi leo na watoto nimezaa. Wakikua tunataka wao mashabiki wa Simba, wao wanachama wa Simba kama baba yao. Ina maana kuwa hawana nafasi ya kuingia kwa sababu kama wanachama wamefikia. Tukaomba kwenye, tukapitisha kwamba kwenye katiba hii inayokuja ukomo wa madaraka uondolewe, ukomo wa idadi ya wanachama ufanyaje? Wanachama wasajiliwe kadi wanavyoweza, wawe milioni 100 wao, wawe milioni 50 sawa, wawe milioni 20 sawa. Tukashukuru Mungu hilo likapitishwa. Sio, unanielewa vizuri? Tuje kwenye swala lako la msingi la kuzuia watu wengi kwenye ukumbi. Wanachama 50,000 wamefikiwa lini mpaka inafikiwa ukomo mwaka 2019 ambako klabu ya Simba ilizuiliwa?